Habari zenu ndugu watazamaji wa channel hii ya Jibambe TV Kenya. Nina imani popote mlipo mbuheri wa afya, na kama labda una mmoja wenu hajisikii vizuri, hakuna changamoto ya maradhi, basi namuomba Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, awe ni mwenye kupona, na yale ambayo kwamba nitakuwa nawafundisha nyinyi watu wangu wa Jibambe TV Kenya mnaonitazama, basi Mwenyezi Mungu vile vile awafanyie wepesi, muwe ni wenye kupona maradhi yenu, na kila ninapofundisha dawa hizi za miti ama dawa za asilia. Naam, leo nipo na somo ambalo ni muhimu sana kuwafundisha watu wangu wa channel yenu mnayoipenda ya Jibambe TV Kenya. Basi wale ambao kwamba ni wageni, ni mwanzo, labda umepitia pitia kuona channel hii, basi nakuomba ndugu yangu popote ulipo, channel hii ni muhimu sana. Ukipata umeiona, basi nakuomba usubscribe channel hii ya Jibambe TV Kenya, ulike na ushare na wenzako. Basi ukifanya hivyo utakuwa umejiunga na channel hii ya Jibambe TV Kenya na utakuwa ni mwenye kujifunza mambo mengi yanayotokana na miti. Ndugu mtazamaji, leo nataka nikufundishe mti ambao unaitwa mjafari. Mjafari nimeshaelezea katika video zangu hizo za nyuma, nimeshaelezea mjafari, lakini vile vile mjafari una faida nyingi sana katika kutibia mwanadamu ama wanadamu. Mjafari ni mti ambao umebobea na uko na mambo mengi sana ambayo yanaweza katibu mwanadamu kwa njia moja ama nyingine, labda maradhi ambayo huyaelewi na hujajua ni miti gani unaweza ukaitumia. Basi mjafari ni moja katika tiba kubwa sana na ni mti ambao una sifa nyingi sana kwa kutibia maradhi mengi tu sana. Mjafari kiukweli, sifa zake, mjafari una uwezo wa kutibia meno. Mjafari vile vile pia una uwezo wa kutibia nguvu za kiume. Mjafari vile vile una uwezo wa kutibu tumbo la mshipa ama tumbo la ngiri. Mjafari una uwezo wa kutibu pumu zile ambazo zimeshindikana, pumu sugu. Basi mjafari una uwezo wa kutibu maradhi kama hayo. Mjafari pia unaondoa mashetani kwa njia moja ama nyingine kwa utaratibu, na ukifanya tiba kama hizo utakuwa ni mwenye kujisaidika. Basi haya ni maelezo tu kulingana na faida ya mti wa mjafari, vile unavyotibia na vile unavyofanya kazi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwani hii miti pia Mwenyezi Mungu aliajalia kwa uwezo wake na nguvu zake yeye mwenyewe. Basi nakuomba mtazamaji wa channel hii ya Jibambe TV Kenya, kama ndio mwanzo, na kuomba tena subscribe channel hii, utajifunza mambo mengi, na usikose kusubscribe kwa sababu haya ambayo kwamba nafundisha ni muhimu sana, kila mmoja ayapate na ayajue, kwa sababu tuko katika dunia ambayo kwamba imejawa na matapeli, imejawa na ufisadi, imejawa na uongo, imejawa na kila aina ya mambo katika ulimwengu huu tulionao. Basi mimi napenda niwafundishe ili mujisaidie mkiwa pale nyumbani, hata kama itakuwa sio 100%, lakini 80% kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakuwa ni mwenye kujitibia na kupata ile afueni. Basi leo katika mti huu wa mjafari nataka nikufundishe dawa ambayo ni muhimu sana, na kuna watu ambao kwamba wanataabika sana kwa sababu wanapata maradhi lakini hawajui tiba ni nini. Kama wewe Ni mwanamume ambaye unasumbuliwa na tumbo la mshipa, unasumbuliwa na tumbo la mshipa, basi nakuomba ndugu yangu, mwanamume ama mwanamke, unajua tunaishi na matatizo mengi katika ulimwengu. Basi kama ni mwanamume ama ni mwanamke ama ni kijana, nenda uchune, nenda uchimbe mizizi ya mti wa mjafari. Nafikiri mjafari tunaujua vizuri sana, ijapokuwa labda sijaenda katika mti huo, lakini nitafanya bidii niwekee picha yake hapo muone mjafari vile huko, kwa sababu miti sasa kupatikana iko sehemu mbalimbali, mpaka nifunge safari ndio niende niipate miti kama hiyo katika msitu zile ambazo zinahifadhi miti kwa mazingira yetu ya huku Kenya. Lakini wengi wanaojua mjafari kwa jina tu mjafari. Hata ukienda kwa maduka ya dawa asilia utapata unga wa mjafari pia unapatikana. Basi nakuomba upate mizizi ya mjafari, urudi nayo nyumbani, utafute na mizizi ya ndule ndule, ndule ndule ama mtunguja pori ama ndulele. Majina yako tu mengi. Kule Tanzania wanatumia jina la ndule ndule ama ndulele, lakini kwa majina ya Kenya, Kenya ya pwani ama pwani ya Kenya tunatumia mjafari ama mtunguja pori. Mtunguja pori ndio ule wenzetu wanaita ndule ndule ama ndulele, na nchi zingine labda Kongo, Uganda, Burundi, sijajua kwa sababu tunaishi na makabila mengi duniani. Kwa hivyo kila mti unaenda na jina la kabila la watu fulani. Kwa hivyo ni muhimu nikikuonyesha kama ni picha ama katika video, ukiona kama ni mti ambao umeutambua na unaujua, basi utumie mti kama huo, utakusaidia. Ukishapata mizizi ya mjafari, ukishapata mizizi ya mjafari na mizizi ya ndule ndule ama tunguja pori, utakuja nazo hadi nyumbani, utaziosha, utakata, utachimba mizizi pia ya ndule ndule, mtunguja pori, utachimba mizizi ya kutosha na mizizi ya mjafari ya kutosha. Basi hii dawa itakusaidia kwa mambo mengi, itakusaidia kwa nguvu za kiume na pia itakusaidia kwa mambo mengi sana. Sasa safi, itakusaidia na mambo mengi sana. Kwa hivyo nakuomba ndugu yangu, ufanye bidii upate miti kama hii na utakuwa ni mwenye kusaidika kwa uzuri kabisa. Mizizi hiyo utachimba kiasi ya kutosha ya ndulendule na pia mizizi ya mjafari. Tuko pamoja ndugu zangu. Ukishapata hivyo utakuja ukate, ama hata ule mjafari wenyewe. Mjafari ukishaupata huwa unatoa yale magamba, mizizi yake, yani huwa unajitawanya yale magamba. Kwa hivyo unaweza ukatoa yale magamba ukabakisha kile kijiti pale katikati. Wale ambao wanajua mjafari vizuri, mjafari huwa ni mti ambao unajitoa, ukishaukata ile mizizi huwa unajibambua yale magamba yake na kikabaki kile kijiti. Sasa utang'oa yale magamba, upate yale magamba na huo utachanganya na mizizi ya ndule ndule ama mtunguja pori. Utachemsha dawa hiyo, utakuwa unajitibia ugonjwa wa tumbo la ngiri, tumbo la ngiri ama tumbo ambao huwa lina nguruma. Dawa zipo nyingi, kwa sababu unaposema nawafundisha dawa za kutibu tumbo, miti iko tu mingi, na nikitaka kufundisha dawa za kutibu labda ni nguvu za kiume, pia vile vile miti iko mingi. Sasa ni muhimu nikikufundisha mti Kama labda umeutumia kwa muda haujaona mafanikio, basi nimekufundisha mti mwingine pia, tumia mti kama huo, kwa sababu miti iko mingi na kila mmoja ako na jinsia tofauti katika mwili wake. Damu pia ziko tofauti. Unaweza ukanywa dawa siku mbili tatu na ukaona umesaidika, na kuna mwingine anaweza akanywa dawa wiki mzima na akawa bado hajaona tofauti, ama tofauti imekuja lakini kidogo. Basi utakapoona hivyo, itabidi dawa kama ile bado unaendelea kuitumia, kwa sababu miili yetu iko tofauti. Mwili wangu na wako uko tofauti, maumbile yangu na yako yako tofauti. Kwa hivyo ni bora ujue wakati unatumia dawa utumie kwa muda, usitumie tu siku mbili tatu umeachana na dawa ukitarajia utapona, itakuwa ni shida. Tumia vile nitakavyokuelekeza. Basi ukishapata ushachemsha dawa yako hiyo, basi utachemsha, utakunywa glasi asubuhi, glasi mchana na jioni. Utatumia kiasi cha wiki moja, hizo ni siku 7. Utatumia dawa hiyo na utajisaidia kama una tumbo la mshipa, kama una matatizo ya nguvu za kiume, bado vile vile itakuwa inasimama katika dawa hiyo hiyo moja na itakuwa ni yenye kukusaidia. Ndugu mtazamaji, na kuomba popote ulipo, kama haujasubscribe channel hii ya Jibambe TV Kenya, basi na kuomba subscribe na utajifunza mambo mengi yanayotokana na miti unayoiona lakini haujui faida zake. Basi utapata kujifunza faida za miti kama hiyo na utakuwa unajitibia ukiwa hapo nyumbani kwako popote ulipo duniani. Sina mengi leo, ningependa na upatie faida ya mti huo wa mjafari, ambapo hii itakuwa ni part 1 ya mti wa mjafari. Basi ukifuatilia zaidi, nitakuja wafundisha jinsi ya kutibu pumu, pumu zile sugu. Kuna watu wanaangushwa na pumu kwa wiki, wanaangushwa mara tatu ama wanaanguka mara kwa mara kwa sababu ya pumu. Basi inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, fuatilia channel hii, nitawafundisha dawa ambayo itamaliza ugonjwa huo wa pumu, na dawa hii inatokana na mti huo huo wa mjafari. Lakini je, mpaka uwe na elimu ya kujua miti kama hii ndipo upate kujua kweli miti ina faida. Sina mengi, nawatakia siku njema kokote mlipo, na nawapenda sana. Napenda msubscribe kwa wingi, ndio munipe nguvu ya kuendelea kuwaletea vipindi vingine, na mtapata kuwa na faida nyingi nyingi sana. Asanteni na karibuni katika channel hii ya Jibambe TV Kenya. Habari zenu ndugu watazamaji wa channel hii ya Jibambe TV Kenya. Nina imani popote mlipo mbuheri wa afya, na kama labda una mmoja wenu hajisikii vizuri, hakuna changamoto ya maradhi, basi namuomba Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, awe ni mwenye kupona, na yale ambayo kwamba nitakuwa nawafundisha nyinyi watu wangu wa Jibambe TV Kenya mnaonitazama, basi Mwenyezi Mungu vile vile awafanyie wepesi, muwe ni wenye kupona maradhi yenu, na kila ninapofundisha dawa hizi za miti ama dawa za asilia. Naam, leo nipo na somo ambalo ni muhimu sana kuwafundisha watu wangu wa channel yenu mnayoipenda ya Jibambe TV Kenya. Basi wale ambao kwamba ni wageni, ni mwanzo, labda umepitia pitia kuona channel hii, basi nakuomba ndugu yangu popote ulipo, channel hii ni muhimu sana. Ukipata umeiona, basi nakuomba usubscribe channel hii ya Jibambe TV Kenya, ulike na ushare na wenzako. Basi ukifanya hivyo utakuwa umejiunga na channel hii Ya Jibambe TV Kenya, na utakuwa ni mwenye kujifunza mambo mengi yanayotokana na miti. Ndugu mtazamaji, leo nataka nikufundishe mti ambao unaitwa mjafari. Mjafari nimeshaelezea katika video zangu hizo za nyuma, nimeshaelezea mjafari, lakini vile vile mjafari una faida nyingi sana katika kutibia mwanadamu ama wanadamu. Mjafari ni mti ambao umebobea na uko na mambo mengi sana ambayo yanaweza katibu mwanadamu kwa njia moja.